Tom Cholmondeley. Mnamjua? Tom Cholmondeley was a grandson, alikufa, so I'm using the word was, a grandson of Lord Delamere. Lord Delamere was a trustee of the Windsor family. So whatever Lord Delamere owned in Kenya or any other place outside the United Kingdom, he was owning it on behalf of Windsor. So after the death of Tom Cholmondeley, ile yenye ilikuwa inasema ati sijui nini mguu yake moja imefanyika hivi akakufa, yeye ndiye alikuwa mrithi ya hiyo mali yote, so he was the trustee of the Windsor family by that time. So have you ever questioned yourself who took the Lord Delamere's farm? Do you know the person who took it? Because si yako, hauwezi enda huko ujenge. Kuna mtu alichukua, ni nani?
Kenyatta's family.
That's the answer. So hii mambo ya sijui watu watatu kusimama kando kusema kwamba wanataka Kenyatta alipe sijui land rate. My friend, if you touch that, you don't touch Uhuru. You touch the owner. So kama umeona umbwa imebweka, wachana na umbwa, angalia na mwenye ameniambia hiyo umbwa ibweke. A lot of trust lands in these countries, this country, especially Commonwealth countries, are not owned by those people who think owns the land. Na hiyo story inataka kuendelea kidogo na inaenda kuisha hapa mbele, na hutawahi sikia mtu anaiongelea na hamtawahi ambiwa kama hiyo ushuru ililipwa ama haikulipwa, kwa sababu the owner of the land is so powerful than the president of Kenya. So powerful, the owner of that land. So the so-called family are just trustees. Ile trustee yenye wewe ni mfanyikazi kwa nyumba ya mtu ama boma ya mtu. Sasa nikikuja hapo unaweza nifungia gate, lakini mwenye boma ni mwenye boma. Mimi naingia tu ndani, naambia mwenye boma, huyu mtu alikuwa ananisumbua, anasema mimi nilimwambia mtu asiingie hapa. Sasa ingia. So it's that complex and it's not for these local people. Finally, Mr. Speaker, vile tulikuwa Kamukunji, and I want to be clear, MCAs wa UDA walisema kwamba Sakaja ndiye ana sponsor Azimio, marally za Azimio, ama mmesahau hiyo maneno? One week later wamechange ni Uhuru Kenyatta. Sasa hii ya Kibera nayo watasema ni nani? Hii ya Kibera yenye inakuja hii nayo inaenda kujaa mpaka town. Kutoka Kibera mpaka town itakuwa imejaa. So watasema maybe mtu mwingine. So my point is, time yeyote umesikia William Ruto anaongea ama au watu wake kanda wa moko wake au watu wake wa mkono, those people are not serious. They are just joking. They just identify someone, waseme we kuwa tu na pesa kidogo, watasema wewe ndio una sponsor. Saa hii hata wanaona nakunywa uji, watadhani mimi ndio na sponsor hiyo kitu. That is not true. So those people are liars that should be dealt with accordingly, Mr. Speaker. So that's what I wanted to say. Thank you.
Very good. Watu wa media, hiyo vitu tunataka kuona kwa media jioni. Kim.